Through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy.
Umenielewa? So nataka tuingie meeting so that we can talk. And before maybe we continue, it is fine.
Huyu jamaa ni wangapi tu?
Tuweze kuomba.
Usimwache manzi kama ako area manzi. Mwambie tu. Si tuwote tunateseka manzi, tafadhali man. Naomba tu.
Kuna shida kwani?
Naomba tu. Naomba tu manzi. Hey, tufanye kazi ya Mungu pamoja manzi. Naomba. Naomba papa.
Today is November 1st, All Saints Day. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents. A festival shared by Catholic, Anglican,
Mkubwa ananipigia nikiwa hapa.
Aya.
Orthodox churches.
Wewe napigia bwana, nashangaa. Mbona umekawia hivi?
Champe ametoa nguo.
Manzi usitoke manzi.
Ni aje?
Nini?
Jaribu manzi, turudishe kazi manzi.
Hello.
Nini last born anafanya leo?
Si rahisi manzi.
Last born. Yes, mmekuwaje lakini?
Tuko salama?
Long time.
Hii umepotea. Umefika. Nimekuja.
Champe analia jaa, kwani channel haisaidii na niliwapea?
Mkubwa sasa.
Si niwe niliachia channel.
Mkubwa, hiyo hata ukituachia sasa haiwezi tupeka kitu. Unajua sasa tunajua inakuanga imefungwa. Ile upande ingine, ile upande wa monetization.
Si nilikuwa nimewapea mpaka Des Family, nikawapea Senior Dave Foundation.
Kubwa hiyo kazi.
Hata juzi niliwawekea video naona hata hamuweki. Si at least Senior Dave Foundation iko sawa.
Si niliweka video ya Dave's Family.
Hapo ni kamera manzi.
Oh, uliweka.
Hapo ni kamera man.
Si ndio nasema haiwasaidii.
Hai.
Tusaidie aje?
Mkubwa ni ya?
Oh. Ni vile nataka tuingie ka meeting. Kwa nini unatoa hii?
Napea watu wako heshima manzi.
Otherwise mmekuwaje lakini?
Sisi tumekuwa freshi. Ni manjaa tu hapa na pale.
Lakini niwaulize. Ni mnajipenda kweli?
Sana.
Hakuna sana. Mkubwa kwanza tulisema kwa meeting mtu akuwe brother's keeper. Huyu jamaa tumeenda naye kwa huyu msi wa nduthi akaniacha hapo akiwa na champi. Angalia imekuwa ni vurugu sasa. Unaona vile huyu jamaa amenifanya kwa uso.
Hey.
Ati juu ya
Sijalala manzi.
Okay.
200.
Yeah. Inakuwa noma.
Nje naomba.
Sasa ndio nilikuwa naulizaje. You guys mnajipenda?
Sana. Si hata Biblia inasema tunajipenda venye, tupende mwenzako venye unajipenda. Kwanza tunajipenda sisi.
Elvis. Wakati mlikuwa mnaniomba, mimi nikiwaambia sitaenda kushoot tena, nimechoka na hii kazi ya YouTube. Uliniambia hautawahi patikana hii studio, mtakuwa mnafanya loyalty test. Ni kweli?
Huko nje hivyo ndo tulisema.
Na mimi nikawaambia studio msifungue. Kwa nini mkaamua kufungua mjiletee mashida?
Mkubwa hatufai kuogopa shetani.
Hamuoni mashida?
Hatufai kuogopa shetani. Shetani anaogopa. Sasa tukimwogopa si atajitambua. Si tulisema tukuje, tutakaaje huko nje?
Sasa mkubwa, hata kama singekuja ningekaa wapi? Tuongee tu kweli. Mimi niko na funguo ya studio, niko na mzigo, ningefungua niweke wapi? Huyu jamaa kwake huwezi kaa.
Mimi nilisema, unajua tulisema CCTV za hii studio mkate waya na muhame. Ni kweli? Na nikaenda nikalipa nyumba ya Champe mkaange huko. Ni kweli?
Kweli.
How comes tena mkakuja mkafungua studio? Kwani hamjipendi?
Unajua tuliangalia hiyo access ya CCTV venye uliconnect na simu.
Na nikikupigia simu kitu ulikuwa unaniambia hatufai kuogopa setani. Now, I'm wondering.
Ni kweli hatufai kuogopa shetani.
Tufai kumwogopa mkubwa.
Kubwa.
Tufai kuogopa shetani. Tukimwogopa sasa unajua hapo ndo anajitambua yeye mwenyewe.
Tutaogopa Mungu na shetani.
Hawezi.
Unajua tukiogopa shetani ni kumaanisha Mungu hatutogopi.
Mimi najua bro, wacha niwaambie
Ogopi Mungu.
Sasa
kuna mambo fulani sana nyinyi hamuelewangi. The more mnaonekana hapa, naonekana media mbaya. Na mimi nimetafuta solution na niliwaambia sitawahi taka kuwa hurt ama kuwafanyia kitu ya unyama yenye itafanya ukitoka hapa maybe unaishi kusema huyo mtu alikuwa amenifanyia hivi, kwa sababu inaweza nikabeba laana.
na hujaitwa watu mkubwa.
Ni kweli? Nijipate hata hiyo laana imeenda kwa familia yangu. So mimi nikasema I will try my best ni make sure even the life after here nyinyi watu mtakuwa na amani. Ndio kuna maisha ile pia tunaambiango saa hii, tunaambiango ukienda kanisa tunaambiango the life after death. Inaitango aje? Eternal?
Eternal life.
Si mnajua hivyo? Nao hapa kuna life ya after here. Najua, wacha nikwambie, hakuna haja uishi pahali penye unateseka. Hakuna haja uishi pahali penye unaitwa obaoba. Hakuna haja uishi pahali penye unaitwa conman.
Kubwa sikuelewi.
Hakuna pahali uishi, hakuna maana uishi pahali uishi kuitwa mwizi. Unanielewa? Kuna kitu ya mtu mimi nishaiba.
Wanatuita mwizi.
Kuna kitu ya mtu ushaiba. Lakini juu ya kuomba niwasaidie, juu ya kuomba tusaidie watu, nao unapata, sijui kama unanielewa. So mimi nikaona this brand Senior Dave TV, hata nikienda Citizen TV they have an office. But now nikakaa chini nikajiuliza, na tukifanya hii kazi bila room, unanielewa? Kwa sababu wa magaidi wamekuwa wakijua hii place ndio nini, ndio hapa nakuanga, so mtaishi kuteswa hapa.
Ati bila room.
Nao nikajiuliza, what if nikuwe naingia kwa street nikiwa peke yangu? Unanielewa? Nikiwa peke yangu naenda natafuta pahali, alafu kama kuna watu wako pale, now I interview them. Nikaona itakuwa rahisi.
Mkubwa hata nikate.
Unaona?
Ati peke yako.
Si mnisikize.
Naomba tu usiniache man.
Sijakuelewa mimi.
Unajua hapa kuna kitu.
Nataka mnielewe. Unajua itabidi sasa unielewe.
Usiniache man. Usiniache, naomba tu.
Sijakuelewa.
Sikiza ile kitu nilikuwa najaribu
Usiniache manzi.
Wewe nani na wewe nani anawacha?
kueleza.
Usitulie wewe na wewe.
Usiniache hata kama unaenda wapi manzi.
Okay, mimi najaribu kuiweka hivi.
Kwani kitu tunaachana ama Champe asema nini?
I have tried my best.
Shida ya uso.
I have tried my best, eh? And I have one more papers than ever. Si niliwaambia mnitumie ID zenu. Nataka usome. Shika hapa. That is USA. Hii ni ya ile ni ya Wasafi Record.
Ndio safi.
Shika. Shika Champe, hii ni Australia.
Sitaki baba.
Shika. Si kwanza usome, kwanza soma bro.
Hii sasa mkubwa unatupatia nini? You have been offered a... Nani ameofiwa? Nani amekuoffered?
Hiyo ni mimi nimeprint na broken English yangu, lakini nilikuwa nataka kuambia this is the office closure.
Ati office?
Yeah. Office closure.
Mbona unafunga office?
Ya kwamba mimi nimefunga office, but ukiangalia hapo ni job opportunity. Job opportunity inamaanisha wewe unaenda USA kwa Madam Margaret
Job opportunity ya nini? Mimi siendi. Ai, wewe.
na unaenda kwa Monica Australia, na wewe unaenda studio ya Wasafi, sawa?
Mimi mkubwa, acha nikae mchafu juu mimi studio Wasafi, sitakudanganya. Hii studio mimi imenifanyia vitu mzuri kuliko ya Wasafi.
Hii ni
Unajua mimi najaribu kuwatafutia job opportunities.
Acha mkubwa.
Tulia, nataka ni hebu shika hii. Sitaki uidharau ndugu yangu. Champe, sitaki udharau hii. Sikiza.
mkubwa, mkubwa najua
Mimi wacha niwaambie. I'm trying to tell you the reality.
ama unatu prank mkubwa.
Why should I prank you?
Wewe unaweza tu prank mkubwa wewe.
That is not a job opportunity. Si ufungue hapo uone mpaka visa yako na nini.
Si ndio naona hapa mpaka ID.
I mean the nini, the passport.
Mkubwa ushikataliwa na wazazi. Siku hata moja.
Okay, wacha niwaeleze. Inaweza kuwa ni kama hamunielewi.
Ushikataliwa na Naomba.
Si mnisikize tu.
Mi kwanza mimi niko confused. Hata sielewi venye unajaribu kusema.
Hebu kwanza discussini.
Mara USA, mara Australia, mara Wasafi.
Unajua sitaki kuargue na nyinyi. Nataka kwanza mudiscuss.
Naomba tu kukuuliza swali.
Alafu nikuje hapa niwaeleze kwa nini nasema hivyo.
Naomba, naomba. Naomba kukuuliza swali.
Tuna discuss nini mkubwa?
Naomba kukuuliza swali.
Wewe ngoja.
Champe nini shida?
Naomba, wewe pia ni binadamu papangu. Naomba tu kukuuliza swali mazee.
Champe. Champe.
Naomba tu mazee. Tulia man. This is a moto.
Identification.
Naomba tu mazee.
Passport number.
Naomba tu mazee.
Mimi nataka mdiscuss.
Naomba tu kuongelesha kakangu.
Daily hourly rate.
Naomba. Naomba.
Champe, unajua mi kuja Champe, unajua mi sielewi hata venye kunaelekea.
Naomba manzi. Manzi usiniache hapa manzi. Mkubwa. Mkubwa. Usiniache manzi.
Tycoon
Usifunge ofisi ma.
cha Australia ati Tanzania.
Acha kufunga ofisi papa. Manzi hakuna mimi mtu mwingine najua kwa hii dunia manzi.
Wewe mi siendi. Madam Margaret.
Papa fungua ofisi manzi. Naomba tu manzi. Naomba. Nifungulie tu papa.
Ni nini endelea?
Naomba manzi, nifungulie manzi. Naomba manzi.
Lakini naona
Naomba. Naomba tu. Nifungulie papa. Naomba manzi.
Si hata mimi naona kama ni prank.
Hello?
Unajua mkubwa ni prank
Yes, Madam Monica.
Please manzi.
master.
Manzi.
Yeah, nimeongea na wao.
Mimi sitaki manzi.
Utaongea na Champe?
Mimi hakuna mtu najua ma.
Tulia, tulia, tulia.
Papa, naomba tu manzi. Mimi sitaki mtu manzi. Niwe najua babangu manzi. Wewe.
Mkubwa ni mkubwa, si tueleweshe tu vizuri.
Sina
unaona
Ama Champe si tuambie, unajua we ni
Sikiza Champe.
mkubwa, unaona hata yangu imekataliwa,
kama unaelewa.
mimi sitaki manzi, naomba tu tafadhali manzi.
imemwagikiwa hata na maji, hii imekataliwa.
Mimi manzi, tangu niokolee
Mungu amekataa hiyo mambo.
Ni maneno gani?
manzi kwa maisha manzi.
Tulia, tulia nikwambie.
Mimi sijai kuwa na mzae manzi.
Mimi nataka tu usikize bro.
Mimi sina mzazi manzi.
Nikuulize mkubwa.
Sina mtu manzi naweza lilia.
Bro, si, kwani umerogwa wewe ama ni nini wewe?
Mbona uniambie niende manzi?
Kwani huyu jamaa anakuwa kafala huyu?
Heri uniue manzi.
Ni last born.
Heri tu naomba uniue manzi. Si last more manzi.
Champe.
Si ugoje nikueleze kenye nataka kueleza bro.
Usiniambie hiyo manzi. Inaniuma roho manzi.
This is
Nimeteseka sana manzi.
Mimi
stupid of the high level of this world.
Sitaki maisha mzuri manzi. Ni wewe nahitaji manzi.
Yaani
sitaki. Hiyo opportunity hapana.
Upendo wa roho ndio kila kitu manzi.
Hiyo opportunity hapana. Mimi opportunity yangu nishapata mkubwa hapa.
Upendo wa roho ndio kila kitu manzi.
bro,
Naomba tu manzi.
Margaret ni nani sasa?
naomba tu nisikize.
Please tu manzi.
Margaret ni nani mkubwa? Ati unanipatiana kwa ushaisikia mzazi akiuza mtoto wake ati unampatiana ati wewe ni mzazi wangu alafu unanipatiana kwa mtu mwingine ati Margaret.
Naomba manzi. Tafadhali manzi. Tafadhali papa manzi. It's not easy manzi.
Unajua hamtaki niwaelezee. Na mimi mkisema hivyo itabidi basi nimetoka nimeenda.
Tuelezee mkubwa. Mi ndo yes sir.
Mimi nataka nikueleze. Champe, keti chini. Wacha madharau dogo dogo. Bro, nimestruggle. Mimi nikikuonyesha hapa, I have more than people. Nikikuonyesha hapa nimesave foundation. Hawa ni ma foundation.
Siwataki man. Ah, sitaki.
Foundation wa Senior Dave TV. Bro, nimepigia watu kama watu 30.
Sisi tunasaidia watu huko nje. Juu ya
Mimi fana akinipigia simu huwaga na msave. Kama Senior Dave Foundation. Hata ukiangalia zimepanga line. Hata sijuangi jina ya fan, lakini naandikanga tu Senior Dave Foundation. Unanielewa? Leo nimeanza kupiga simu moja, mbili, tatu. Mimi nikasema na nikakaa chini nikaambia hao mafani na watatoa witness, watatoa nini? Wata witness this. Nikasema bro, hebu angalia. Nilikutoa wapi? Ulibebewa wapi?
Naomba kukuuliza swali.
Hapa. Unanielewa? Champe, ulibebewa wapi?
Ndio nakuuliza manzi.
Hapa, hapa.
Hakuna mwenye aliniokoa.
Aligeti.
Ni wewe uliniokoa.
Mpizi.
Sasa
Wewe si unajua watu walibebewa hapa.
Nileta hapa.
Tunaelewana? Nao inamaanisha aje?
Mbona?
Hii ni lile tunaitanga shimo la tewa. Na kama hatuta change, kama hatutaliondokea, kuna mtu mmoja tutazika kwa sanduku hapa.
Wacha nikufie hapa. Wacha nikufie hapa.
Na mimi nataka tu niwaambie ukweli.
Mimi heri.
Mimi nikaona kuliko niwafute kazi, wache niongee na mafans, niwatafutie opportunities. My brother.
opportunity ya nini? Ai.
Kama hiyo ndio shiba manzi, nifunike.
unaona mkubwa, unaona opportunity
Opportunity gani mkubwa?
Mimi nataka tu niongee.
imekataliwa.
Ndio hata kwa mafans ndio maana I'm recording.
Yangu ndio hiyo mkubwa, ona
Sasa ndio nimeanza kuelewa mkubwa.
Sikiza, mi hata uiharibu aje, I have tried my best bro.
imemwagikiwa.
Unaona, si umeiharibu, si umeharibu,
Nifunike na mchanga.
Hii imeshaharibika, hiyo siwezi enda
umeiweka maji. Unaona?
Nifunike manzi.
nayo mahali.
Umeweka maji.
Nifunike manzi.
Mimi hata naweza ichoma.
Wacha niongee ukweli. Mi nataka tu niwasaidie.
Manzi mimi.
Na nataka munisikize my brother. If you fail to listen me, one day one time you gonna cry.
Opportunity ni ya nini mkubwa?
Sasa nikuulize mkubwa, hiyo Wasafi
Nifunike
Kama hamutanisikia, siku
mnanipanga?
nifunike manzi.
moja inakuja, you guys you are going to cry.
Nifunike na mchanga. Nifunike na mchanga.
Usiseme hivyo mkubwa, unajua ni nabii.
Mi nasema hivi kwa sababu sikiza,
Acha kusema,
Nifunike manzi.
unajua
usiseme mambo ya kulia.
Wewe si wacha tusikize.
najaribu kuiweka hivi. Bro, wewe umeitwa US. Huyo madamu alikuwa ananiambia USA, they usually got paid per hour. Hapa ona. Hapa ni kuomba.
Mkubwa kitu nasahau.
Hapa hatunanga. Mimi sinaanga by the way. Wewe saa hii unangoja nikulipe ukiwa bodyguard yangu.
Mkubwa kitu nasahau.
Manzi.
Nguvu huna, hujakula, hawezi kazi.
Mungu anakuprotect manzi.
Mimi nikaona opportunities. Imagine this man, nilikuwa naambiwa akienda Australia Atalipwa sijui ilikuwa 1000 AUD.
Mungu anakuprotect manzi. Sitaki hela manzi.
Hiyo unajua ni pesa ngapi hiyo?
Sitaki hela manzi.
AUD, wacha tuangalie AUD, Australia money.
Mkubwa, kitu nasahau.
Wacha niangalie bro. Na hiyo ni per day 1000 AUD.
Mimi sitaki manzi. Sitaki hela manzi.
Mkubwa, kuna mbegu umepanda ndani yetu na hiyo kitu ishamea.
Mimi kuna raha ya moyo manzi.
Saa hii by the way, saa hii nani yako hapa ati juu ya pesa?
Sikiza, unajua
Sasa
Hatuko hapa.
unasikia?
Mimi personally si yuko hapa.
Hii 1000 I think ilikuwa ni per month.
Manzi amenitoa.
1000 AUD. Hiyo inamaanisha aje? Australia dollar ni 1000 ni 84,400.
I'm living because of you.
Unasikia? Hiyo ni per month. Na wewe nikaambiwa huyo madam nani?
I'm living.
Madam mwenye alisema atataka uende kufanya kazi kama na mtoto wake anakuanga engineer huko wa magari. Alikuwa ananiambia, mimi alikuwa ananiuliza na kulipanga pesa ngapi? So aliniadvise akaniambia ukienda pale you'll get more than 500K per month. Now my brother, hamwezi kubali muende pale, at least hata mvute hata kama ni sister zangu walai.
Mkubwa, kitu nasahau ni eti
Kwa sababu mimi mnajua sina kazi ingine nafanya. Na hii kazi kuliko ni shida nikipu. Kama saa hii nahitaji tu one hata si director. Anita akipona atakuwa ananisikia kamera. I know how to edit. Unanielewa? So there's no need nikuwe na mfanyikazi mwenye nitaletea shida baadaye.
Sasa mimi mkubwa tutafanya aje?
Because hawa unajua
Juu ishaharibika hiyo isha.
mkubwa, kwa hivyo unataka kusema
unajua hii ni kitu tunaweza enda kwa cyber na itolewe tena.
mkubwa anataka kusema anataka kututoa kwa ministry ya kusaidia, sababu unajua hii ni ministry,
Mi
Ama mkubwa tumekuchokesha hapa kwa hii studio.
hii si kazi.
unajua mi najaribu kusema
Hii si kazi mkubwa.
Ai.
Mimi hata
sasa bro, ona wewe ulikuja na hii jacket, hujawahi toa.
Mkubwa unataka kusema tumekubotu.
Unatoanga wakati kuna jua ndio unafua. Wewe hii toja unavaa toja za 200. Eh?
mkubwa,
Ona huyu na yeye. Una yeye amevaa vest yangu. Hii si ulipewa na Anita.
Manzi.
Eh?
na ulisema utarudisha.
Now my question is,
Manzi nimetolewa, umenitoa
Na hajarudisha.
mnataka kukaa maisha inakaaje?
wapi manzi? Umenitoa wapi manzi?
Mi
Mkubwa, hii
Umenitoa wapi manzi?
tuulizane tu man. Eh?
dunia
Umenitoa wapi manzi?
You
Unaona wewe?
Umenitoa mbali manzi.
know one thing? Alafu unajua kitu moja nataka ujue, bwana wa huyo kwenye unaenda aliniambia ana come soon na ananibaia
Unaona wewe?
Sitaki manzi.
gari.
Sitaki manzi.
Imagine.
gari ya kubaie, gari
Wacha kubaia gari
Sikiza,
haina shida,
kwanza.
imagine mi alinipromise na akaniambia I will take Elvis
gari ya kubaie, lakini mimi
Manzi.
mpizi mtafutie aende studio, na akaniconnect na kazini yake ambaye ni wewe mwana.
Poa manzi. Usitake maisha poa manzi.
Sasa hiyo ndo studio mkubwa
Usitake maisha poa manzi.
Nataka muelewe.
walipata ati Wasafi.
Okoa watu manzi.
Bro, mimi naomba tu.
Naomba tu uokoe watu
Tafadhali.
Na Wasafi iwezi mazee.
papa.
personally mimi acha mimi niongee on my behalf, sijui wengine.
Unajua nyinyi shida yenu. Wacha niwaambie, mimi nataka tu niwaambie.
Hata wewe angalia.
Unajua sitaki mnikasirishe.
Unaona nature.
Bro, nimeambia huyu, imagine bro, uende pahali unalipwa
Nature imekataa.
Sitaki.
84,000.
Mkubwa nature
Manzi umenitoa mbali manzi.
Sa hapa wewe
ishakataa.
Nilikuwa nimekufa manzi.
ukikuja hapa mshahara ilikuwa pesa ngapi?
Alikuwa ananijua.
Nikikuja uliniajiri ukinilipa 30,000.
Mshahara ukikuja ilikuwa 30K. Kulikuwa na amani. Sasa ni 80,000 per month. Bro, umeitiwa pesa ngapi? 80K. Utakaa hapa juu ya 80K. Na ushinde ukiteseka hapa kama nini?
Mkubwa, mimi tafadhali kwangu naweza ongea, mimi personally siongelei wengine.
Mimi nataka mufikirie kama watu wazima bwana.
Si film.
Wacha kushinda ukilia wewe. Wacha kulia, fikiria kama mwanaume.
Nasikia vibaya. Nipige manzi, niue manzi. Nifunike manzi na mchanga manzi.
Huyu jamaa si afikirie kama mwanaume bwana.
Niue manzi. Niue papa manzi.
Mimi personally hapana.
Hii ni ujinga mnafanya hapa.
Unasikiaje?
Ati nikuue.
How can you feel manzi?
Bro, mimi ni muuaji.
Wazazi
Mkubwa nataka tu tuambie
Mimi ni muuaji bro.
wako manzi. Umeniokoa manzi after wazazi wangu wote waniacha.
Am I a thief? Am I a thief wewe?
After watu manzi umenilea manzi.
Mimi ya watu ni nini bwana?
Manzi usiniachie hapa manzi.
Wewe wacha kuniambia nimekulea. Si nilikupata ukiwa na gari na bibi.
Manzi umenilea manzi. Mimi nilipoteza kila kitu manzi, tusaidie watu manzi. Manzi usiniache hapa manzi, umeniokoa manzi. Mbona ungeniacha ni manzi?
Wewe nikikupata si ulikuwa na gari na bibi.
Watu walienda na kila kitu.
Saizi iko wapi? Sisiliisha zote.
Hata lisahau kuendesha gari, niliona siku ingine hata kupaka na shida.
Sitaki kuishi manzi. Nataka tu kuokoa manzi. Mimi umeniokoa manzi. Umenitoa mbali.
Sawa mkubwa, tunaweza angalia hii kitu na dimension.
Unajua, let me tell you, let me tell you. Imagine mpaka venye
Nimeteseka manzi. Naona iko manzi.
mkubwa ni nini nafanya?
unaona venye uliona gari yangu imekuwa sawa. Si uliona gari yangu iko sawa? Huyo ni van. Alijitolea.
Ambado Mungu atakubariki zaidi manzi.
Na mtu anasema nilikula pesa ya dhabihu.
Mungu atakubariki zaidi manzi.
By the way, kuna mtu by the way hata alinipigia simu akaanza kuniambia sijui ni biashara gani tunaendeleza, ati sijui tumetoka.
Mungu atakubariki. Hizi maua, hizi maua.
Sasa hii kazi ni ya nini? Kama fan anakusaidia, alafu mtu mwenye alisupport kama Champe anaona nilikula pesa yake.
Hizi maua, hizi maua. Manzi. Hizi maua, hizi maua umesaidia.
Mi naomba tu manze. Hii ni kazi iko na laana.
Hizi maua umesaidia manzi.
Na ukitaka mzuri,
Baraka.
Hii ni baraka
mi
Mkubwa.
Hautapeleka ngari
nataka niwaambie.
mkubwa mali. Unaona
tena gari.
Mi
So
kama saa hii.
nataka muelewe.
unataka kutuachisha baraka hii?
Mimi si
Kama saa hii.
Juu hii ni baraka.
baraka na waachisha na
Naomba,
Hii ni baraka unatuachisha.
msiseme hivyo bro.
naomba manzi.
Enda huko ukuje, hata ukipata pesa tunaweza fungua hata children's home. Si mnajua nakuanga na hiyo plans.
Usitaki maisha poa manzi.
Hii ni nini bro? Usikuwe mjinga my brother.
Tusaidie, fanya charity manzi.
Don't be foolish.
Saidia manzi.
Wacha nipige simu saa hii bro.
Mimi kwangu personally mkubwa.
Manzi hapa.
Bro, acha ujinga bwana.
Huyu jamani ni anashika simu yangu bro.
Ana mazee. Mimi mazee, mimi heri uniue. Mazee tu mazee unifike hapa mazee.
Guy.
Mimi sitaki.
Bro, mimi nitakuwekelea ngumi wewe.
Niue mazee. Mimi heri uniue mazee.
Nipe simu yangu basi.
Utajua nimeuawa na mzae wangu mazee.
Sasa hili nini bro? Mnaenda by force.
Mi siendi, personally siendi mkubwa.
Walai mnaenda by force.
Mkubwa hakuna.
Ende mahali mazee.
Wewe na wewe uko na talent bana, unataka
Wacha nikwambie, sikiza mkubwa.
Mkubwa, hii ni calling.
talent yako ishi.
Wacha nikwambie.
Hii ni calling yako na hiyo ni kitu umepanda ndani yetu.
Usipende magari mingi mazee. Tafadhali.
Sasa kama ni Collins bro, hebu ona opportunities man. Ama niende basi niwache huko.
Usipigia mtu mazee. Usimpigia mimi sitaki kazi ya mtu papa.
Au usiende mkubwa. Si unaona mkubwa, hata nature imeshaongea. Unaona nature ikiongea? Nature ikiongea inafanyanga vitu kama hizi.
Sitaki mazee.
Mkubwa anataka ati
Nature yenyewe mkubwa imeshakataa.
Okay, sir, now
kutuachisha baraka cha
Ona,
my question is,
nguvu.
according to mimi, sikiza hawa mkubwa.
okay, mimi sina ubaya hata na hiyo, lakini nawauliza, si mkuwe watu mnaelewa bwana, kwani mmekuwa foolish bed?
Mimi nasemaje? Si umesema mkubwa, umesema.
Ama niwaitie kansela wa council ama ni nini?
Tuwe basi.
Mkubwa.
Ama bro, hii studio inakuwaga na miti.
Tuwe basi, tunaelewa aje kama
Mkubwa, unajua umesema hii karatasi ni
Basi mimi nafunga studio yangu. Ngoja saa hii.
Mkubwa tulia tuongee.
Tulia mkubwa, tulia.
Tulia bro, me I want to close my
Si tulie kwanza.
Mkubwa,
studio.
tusaidie ulimwengu mazee.
ni vizuri unasikia pia si utusikize.
Mimi na
Tusaidie ulimwengu
Tusikizane tu. Tulia,
Mkubwa si
pamoja papa.
tulia tu mkubwa tafadhali.
tulia hapa mkubwa kwanza.
Naomba tu.
sasa mnataka kunipiga
Hii nayo
Naomba
ama nini?
pia sisi hatutaitikia utoke hapa.
tu mazee.
Acha
Hii hatuwezi itikia utoke.
Kuna uhai mingi mazee inateseka mazee.
Tuongee.
Akina Ibrahim, kila mtu mazee.
We, mister, usijaribu.
Akina Ibrahim mazee, akina Charles mazee, naomba tu mazee.
Hii studio bro utakufia hapa man.
Mazee watu wanateseka pale nje mazee, mazee.
Utakufia hapa, wacha ujinga. Si wacha ujinga.
Usiwaache mazee, naomba tu. Usiwaache mazee. Hizo ni kaka zetu mazee.
Mimi hata Ibrahim saa hii bro wako karibu kupatikana.
Wanateseka mazee. Hata ulinilipia nyumba, siwezi kaa hiyo nyumba
We are doing this thing behind the scene.
mkubwa,
mazee.
We are doing this behind the scene.
heri tufanye hivyo, tufanye hivyo.
Siwezi mazee.
Yeah?
Tutafanya hivyo na
Tunaweza ifanya hivyo
Naomba tu mazee.
wewe.
behind the scene.
Si ati
Naomba tu mazee.
Si lazima
Mimi nataka
wewe peke yako
tumulike kila kitu.
basi si mtafute kazi.
mkubwa.
Mazee, ni watu wengi wanalilia mazee.
Mtakuwa mnalipwa na nani? Basi kama ni hivyo, stay here without payment.
Naomba tu mazee. Mazee, naomba tu mazee.
Mkae hapo basi bila mshahara.
Usituache, usituache.
Mkubwa, sikiza.
Wacha niende bro.
Si tuongee mkubwa.
Si, mbona mnataka niongee? Mimi siongei tena.
Unajua mkubwa,
Usituache mazee.
Basi kaeni hapa without
wewe
Kuna mpaka
payment.
umesema option yako.
Cynthia.
Si tusikize pia sisi mkubwa.
Cynthia unaweza sikia aje ameachwa mazee mtaani.
Kwani bro, mimi nimekuoa, wewe ni bibi yangu wewe.
Unaweza acha Cynthia mazee. Mazee mimi ulinisaidia mazee.
Pandisha masuruali wewe. Si upandishe masuruali.
Pandisha masuruali.
Suruali si kila mtu, si kila kitu mazee.
Toka hivyo hapa.
Nakuuliza.
Saizi ni gani guy?
Cynthia anaweza sikia aje mazee ameachwa mtaani. Tycoon.
My God.
Unatoa nguo.
Mbona unatoa nguo wewe?
Niache mazee.
Wacha kutoa nguo.
Sitaki kurudi Ukambani mazee mimi. Siku moja man.
Hauwezi ukarudi bro. Okay, keti hapa chini.
Mimi mazee hata wewe uniue man.
Niambie ni kwa nini hutaki kwenda Australia.
Mimi sina. Nikabrota tangu niokoe mazee.
Keti hapa basi. Okay, tuanze na laini basi.
Heri nikwambie na hao watu wako mazee.
Kwa nini hutaki kwenda? Kwa nini hutaki kwenda Australia?
Mi senior deaf people, senior my boss mazee. Mimi nakupea heshima mazee. 'Cause I know mazee umenisaidia sana mazee. Mimi nilikuwa I once loved mazee. Nilipenda mazee. Kila kitu yangu yote ikaenda mazee. Wazazi pia wakanipuuza mazee. Mwenye alinilea kama mama wa kambo mazee. Sikuifeel mazee. Nilikuwa mtoto mwenye nyota mazee. Toka hapo kuamua kusaidia ulimwengu mazee. Mashida ni hayo.
Manze.
Elvis, kwa nini hutaki kwenda USA?
Mi niko na reason.
Nakuomba
Mimi mkubwa, mimi mahali nimefika na mahali tumekaa na wewe, kuna kitu umepanda ndani yangu.
mahali umenitoa.
Mimi na sijui ni aje. Hivyo hivyo venye unasema hata kuna jamaa fulani anaitwa John, mimi sijui kwenye alitoa namba akanipigia akaanza kuniambia sijui nini kazi sijui ya 35K. Mimi mkubwa, mimi nishajua hii maisha yote ni vanity. Hata pesa upate sawa, nitaenda USA huko kwenye nataka niende, nilipo hiyo 500K ama 8K. Lakini na ile
Mpaka unalia bro.
bro, mimi sitaki, mimi siendi personally.
Okay, maisha yote ni vanity eh.
Kila kitu ni vanity. Nitaenda nitapata pesa. Hizo pesa zitanipeleka wapi mkubwa? Lakini hapa mahali tuko, hii ni baraka maybe huwa nanunua nitaona baadaye. Unaona? Kuna watu wengi, mimi nimesoma mambo mingi na wewe. Kama wewe mwenyewe unafanyanga hii kazi mkubwa hata ulipwi. Naonanga wakati mwingine una post video watu wanafurahia, watu wanafurahia, lakini end month ikifika YouTube hailipi. So hiyo ni kitu umenionyesha maisha si pesa. Lakini ukisaidia kama yule Masai Girl mwenye ulimsaidia, hiyo ni baraka. Ukaniambia hiyo ni baraka umeweka hapo. Siku ingine hata kama ni miaka 20 itakuja kumea ama itakuja kuonekana. Mimi niko, sisemi niko na share hapa, lakini niko na calling pia. Mimi nataka kutembea na wewe, tukue tusaidia watu na wewe. Mimi hivyo tu ndo naweza sema. Mimi siendi. Mimi siendi mkubwa.
Kwa nini mnataka maisha bovu hivi man? Unajua ni maisha bovu.
Maisha kuna mengine baadaye mkubwa.
Maisha yenye ukivaa kiatu mtu anasema ni pesa yake.
Manzi niongelee manzi. Niongelee papa manzi.
Nyinyi mnataka maisha kama hayo.
Mtu niongelelea manzi.
Kuna maisha mengine isipokuwa haya, kuna mengine baadaye yenye Mungu amepromise.
Mimi ni boss manzi. Niongelee papa manzi.
So mimi na hapa tu.
Yeah.
Niongelee manzi.
Mi personally mkubwa hapana.
Mimi
Mi uniachi.
Marcus, kwa nini hutaki kwenda studio na uko na talent?
mkubwa si ati sitaki, ni opportunity mzuri hiyo sana, ni mzuri sana. Lakini the moment hiyo karatasi imemwagikiwa na hiyo maji, mimi nakwambianga mimi ni Miracle Baby, nimefeel kitu weird na hiyo Wasafi hiyo yenye umesema, unaona? Na according to vile mimi nimeiona, heri nikae hapa mkubwa, hata kama nitapata 200 hadi siku yenye nitajenga studio yangu. Mimi nataka, I want my own studio, ndo watu wanasainiwa kwa studio yangu, si mimi nisainiwe kwa studio ya mtu.
Na mbona basi uishi pahali penye hupati pesa bro? 80,000 bro per day. Hiyo ni pesa ya kukalia pahali.
Acha nikwambie mkubwa, hiyo 8000 nikiwa, unakumbuka nikiwa pale nje, hiyo 8000 ilikuwa ngumu kuacha 8000, hata 80 bob ilikuwa ngumu kupata. Mimi nashukuru Mungu sana. Na naomba tu ikuwe hivyo, hata ikiwa tu, hata ikuje 5, mimi niko sawa. Juu one thing mkubwa mimi umenionyesha, one thing umenionyesha ni kukuwa patient.
Hii ni opportunity imepatikana.
Unaona? Hizi vita tunapigana hapa zimenifanya nikakuwa strong. Mimi sikuanga ina hiyo courage hata ya kuomba na nini. Sasa naweza enda huko kwa hao wasee, hao wananiambia sijui Wasafi, sijui naonanga mavideo zao zina trend watu wa Freemasonry na nini. Mkubwa, mbona unataka ni change hiyo nature? Nikikuuliza kama wewe.
Haujanielewa bro. Hiyo studio si ile ya Diamond yenye unajua. Hii ni ile Willy Paul anaenda kutoa ngoma na Meja.
Hapana.
Si unaijua?
Mkubwa, unajua mimi nataka aje?
Mimi sitaki kuitaja juu ni ya Kenya.
Unajua mimi nataka aje mkubwa?
Let me tell you bro.
Tafadhali tu nisikize mkubwa.
Bro,
Nisikize tu. Tafadhali.
opportunities comes once in a lifetime.
Hey, na hii ndio opportunity. Mimi yangu hii ndio opportunity.
Bro, hapa utakufa.
Naweza
Hivyo venye imekuja once, hii ndio opportunity.
Ati hii ni opportunity. Hapa ni kukufa, utakufa ukisema opportunity.
naomba naomba
Na mimi nitakufa nikiwa upande wa Mungu. Kama ni hivyo
naomba tu. No.
Because I want to tell you, si ati ni vibaya.
mimi hapana.
Unaona hii studio ya Senior Dave hii ndio itafanya nikuwe na studio yangu.
Si ati
Hii imenionyesha vile naweza build up my own studio.
Naomba.
Mimi sitaki kuanda mkubwa, acha nikwambie, unajua according to mimi, nataka nikwambie.
okay. Mimi nataka tu sikizeni, sikizeni, sikizeni. Si mnaelewa kwenye Bravo wako. Si mnaelewa Bravo wako wapi?
Nataka nikwambie tu mkubwa.
Na si mnaelewa ni mimi nimekuwa in charge wake sahi. Bravo pahali penye yako sahi. In fact ile nyumba ambayo niliachiwa na fans, si mnaijua? Si mnajua ile nyumba niliachiwa?
Pale JM.
Pahali penye nakanga na watoto wako. Si aliacha TV, akaacha fridge. Mi nilienda tu na viti ile wakati Anita alikuwa amekasirika. Do you remember?
Yeah. Yesu alibeba curtains.
Si huyo fan alisema anarudi. Akaniambia alikuwa anahitaji nyumba yake.
Alisema anarudi.
Junior amekuwa akilipa by the way.
Anarudi.
Alisema atarudi December. So alikuwa ananiambia nitafute nyumba, but hakuna shida. Tutafanya nini?
Naweza
Simwambie atulie kiasi.
Si lazima tung'ang'ane.
omba
So ile kitu nilikuwa najaribu kusema ni I wish ingekuwa tunaweza tukauza hiyo TV. Lakini naona tutauza. Alafu akikuja ni mbai nyingine. Mungu atakuwa amefungua njia.
naweza. Excuse me.
Tuokoe Bravo kwanza.
Ndio maana hatutoki hapa kwa hii kazi.
Excuse me, sir.
Na mimi ndio najaribu kusema hiyo kitu bro, si mshahara yenu tena walipa.
Ataelewa tukiuza afu tukose.
Hiyo ni kusaidia Bravo. Hii kazi pahali imefika, mimi nimefunga studio na mimi nimeenda nyumbani.
Naweza omba just a
Au usifunge tu.
Mkubwa
minute.
But mjue
Naweza
usifunge studio.
by tomorrow,
omba like brothers.
Tafadhali mkubwa.
the day after tomorrow, tunaweza tukapata pesa ya dhabihu na tutolee Bravo akuwe sawa.
Mkubwa nikuulize swali
Mkuwe
Naweza omba.
tafadhali.
na wakati mwema.
Tulia mkubwa.
Tulia.
Excuse me.
Tulieni bro, wachani mimi niende.
Tulia mkubwa kwanza. Mkubwa tulia.
Naomba tu niongee
Bro,
Mkubwa tulia tafadhali.
kidogo.
nataka kwenda.
Kabro, naomba tu.
Tafadhali mkubwa.
Ah, si nimewapea opportunity
Naomba tu.
Tusikize.
Excuse me, excuse me.
mmekataa.
Ni sawa tusikize.
Sasa mimi bora mnanishika hivyo bro.
Naweza omba tu. Naomba tu.
Mkubwa tafadhali.
Naomba tu. Excuse me, sir.
Please tusikize.
Naomba tu. Excuse. Kila mtu hapa ako na shida zake. Naomba tu wazito wangu manzi. Msee ni kubijibonga.
Mimi naomba tu bro, chukueni hizi opportunity.
Excuse me, sir. You are human being.
Msikubali. Unajua wafane wanajiangalia.
You are human being. You are human being, mazee.
Kwa nini mnataka kuitisha?
Mimi nimemshukuru lakini huyo fan alikuwa amejitolea, ako na roho safi, nimemshukuru lakini mimi kwangu
You are human being, mazee. Naweza omba tu. As a human being, as a human being.
Mimi hiyo Si, kama mimi sitaki kulipia studio na mtu, sitaki kusimamia.
asanti. Asante tu.
As a human being.
Because acha nikwambie mkubwa, kuna kuanga na zile mambo.
Si ati unalipiwa, hiyo ni unaenda unapewa kazi huko huko unawaeditia.
As a human being.
Hebu niambie ukieditia mtu kama Willy Paul Goma bro.
As a human being, manzi.
Huo ni kama utapata pesa mpaka uweke studio yako.
Naomba tu nipate chance. Naomba tu nipate
Unajua?
Mkubwa, hii studio yenye unafunga, hebu angalia
chance.
Na wewe unapata uende ukuwe engineer bro.
dimension ya mimi sitaki mambo ya engineer.
Naomba tu nipate chance ya kuongea manzi. Naomba tu.
Bro, unajua huyu madamu ameriskaje ndio
Mkubwa, sikiza.
Naomba tu, naomba tu unisikize tu manzi.
mpate hizo mafisa na nini?
Tunamshukuru.
Bro, unajua ameriskaje?
Si tumemshukuru.
Hata kama sijui kubonga,
Alafu tena mnasema hamtaki mbele ya kamera.
Tumemshukuru.
hata kama sijui kubonga hata kama sijui kubonga manzi.
I wish hata mngesema hivyo kama nimefunga kamera.
Hope atatuelewa. Mimi najua atatuelewa mahali yako, atuelewe
Naomba tu manzi. Hata kama sijui,
Mi bro sasa, okay,
kama binadamu.
naomba tu, naomba tu.
nikuulize, ukikuja hapo upata shida bro.
Naomba tu manzi.
Nikose kukuja kukutafuta, utawahi ni blame?
Naomba tu manzi. Naomba tu manzi.
Ukikuja hapa uliwe bro. Nikose hata kukuja hiyo mazishi juu ya kukasirika, utawahi ni blame? Ukienda mbinguni.
Naomba tu manzi.
Utawahi ni blame?
Hiyo tutapatana huko, lakini ya hapa kwa dunia.
Lakini bro, mimi naona ni poa muondoke hapa.
Naomba tu manzi. Naomba tu manzi. Naomba tu manzi. Unisikize tu.
Mkubwa, hii studio imesaidia
Wewe
Mimi
watu wangapi? Angalia na dimension nyingine.
usinikumbushe hata last time nilikupea kazi ukakataa kwenda.
naomba tu manzi. Naomba tu.
Jamaa alikuwa ameambiwa na madamu wa Komoya aende amwangaliange mchere yake pale.
Hata kama sijui. Sitaki hata mtu manzi.
Kashido akakataa kwenda.
Manzi, naomba tu unisikize tu manzi. Mimi sijui kubonga sana manzi. Naomba tu.
Bro, mimi sasa niko na stress mingi sana.
Manzi, naomba manzi.
Mkubwa, hapana.
Nisikize tu. Naomba tu.
I have tried my best
Hapana mkubwa. Tafadhali.
I'm a human being manzi.
vile nitasaidia, lakini nimefika mwisho man.
You're my dad manzi. Mzazi huzaa kila mtoto
Ama person.
Mkubwa, so in short unakataa kazi ya Mungu, unataka kuacha kazi ya Mungu.
manzi. Naomba manzi. Naomba tu.
Mkubwa ni kuogopa
Naomba.
Juu kufunga hii
kuogopa
You're my father manzi.
studio.
Hii kazi wewe nilipata nikiwa na Anita
shetani ama rada ni gani?
Manzi.
kinisutia.
Haina shida manzi.
Si wewe unakumbuka?
But
Sikuwa nafanya kazi ya Mungu. Saa hii sitaki kuwekea watu.
remember,
Wacha nikipata shida napata mimi na bibi yangu.
ulitumwa na Mungu manze kuokoa. Ulitumwa na Mungu kuokoa.
Tunalia pale ama tunalia na familia. Saa hii nikienda niambie mamangu Champe amebebwa.
Ulitumwa na Mungu kuokoa. Ulitumwa na Mungu kuokoa binadamu manze.
Unadhani atakuwa na pesa wapi ya kutoa? Anaweza weka title deed pale usaidike.
Ulitumwa na Mungu kuokoa binadamu manze. Hata Yesu manze hakukasirika
Bro, acha ujinga man.
Mkubwa, tulia. Tulia mkubwa, tuongee. Ni vizuri tunaongea mkubwa.
Alingoja kifo ikikuja manze.
Sasa bro,
Acha kufanya, acha ukuwa na
Hata Yesu alingojea kifo.
umesema hujakula lakini uko na nguvu ya
decision.
Manze, uko uhai manze.
kunizuia nisitoke.
Mungu ako na mengi sana manze.
Unajua mimi mnafanya hiki kitu inakaa ni kama nawafuta kazi.
Usituache manze. Sisi tuko watatu manze.
Mimi ni opportunity imepatikana hapa, hamtaki.
Yesu alikaa na watu 11 manze.
Ama unafikiria ni uongo? Tupige simu.
Yesu alikaa na watu 11 manze.
Simwacha nipigie madamu simu.
Yesu hakuacha hata mmoja manze.
Mkubwa acha, si mkubwa, tunajua hapa kuna opportunities na najua kuna wengi wamejaribu kukufikia, lakini mimi personally kwangu mimi hapana.
Bro, usifanye shetani.
Tafadhali.
Unaweza poteza opportunity hata ni mbaya.
Si hivyo manze.
Umesema opportunity imekuja once na ilikuja, mimi hii ni opportunity nilipata
Usipende ngari. Usipende hiyo ngari ya huyo mtu anakuambia manze. Kazi yako Mungu atakuletea gari hata yenye inaenda.
Ukweli mkubwa.
Haina miguu manze. Utakuwa unapepea juu hewani kama Elijah venye alienda mbinguni.
na gari
Alienda na niitangwa aje?
helicopter.
Bro, wacha mimi niende.
Chariot.
Ndio naomba tu manze.
Inaitwa chariot.
Bro, wacha ujinga bro.
Chariot manze. Utakaa na chariot manze kwa maisha yenye iko
Mkubwa tulia tu kwanza.
Sasa huyu ananiongelesha nini?
nadi. Mimi nakuomba manze.
Mkubwa tulie kwanza.
Mkubwa tulia kiasi.
Mungu manze.
Mimi wacha niende bwana. Mimi nimwambie ukweli.
Nakuomba papangu
Tulia.
Bro, let me go and think about that.
manze. Hakuna mtu mimi najua manze. Mimi hata heri uniue.
Mimi sitaki kuleta watu mashida.
Mimi
Mkubwa tulia. Hata ni mshafu.
Mkubwa, ona dakika moja basi.
niambiwe.
Ona dakika moja.
Hata heri niambiwe manze.
Dakika moja.
Before uende.
Heri niambiwe, hata heri uniambie manze.
Eh? Tulie Champe. Mbona uko na ujinga mingi hivi?
Mimi hata heri uniue
Unasema before niende nini? Juu hata
Mkubwa,
kama unapenda Cynthia manze.
shida akilia.
before uende umetaja kitu sijui tunatafuta Charles, tunatafuta Charles by the scene.
Ehe.
Kuna usaidizi kiasi.
Usaidizi gani?
Sijui kama ni kuna jamaa alikuja hapa.
Ako wapi?
Kuna jamaa kwa hapa.
Na ako wapi sasa?
Sijui kama utakasirika nikikwambia venye tumehost mtu hapa bila kukwambia.
Manze usiniache manze. Tafadhali manze.
Kuna jamaa alikuja hapa akiwa mchawi, lakini aliombewa.
Naomba tu manze.
Ako wapi?
Naomba papa, naomba papa, naomba papa.
Tumemfungia kwa ile room.
Uko ndani.
Ako huko kwangu, kwa ofisi yangu hapo.
Naomba manze.
Kwa hiyo ingine ya directors tumefunga.
Usiniache manze.
Uko kwa direct.
Ama ndio maana nikipita hapo nimesikia mtu anakula. Kwani mlikuwa mmempea chakula?
Yeah, Elvis alikuwa
Ni mimi nimpatie ugali ya juzi.
Uliniambia manze. Manze wewe ni kiongozi.
Unapea adui chakula lakini huwezi pea Champe.
Wewe ni kiongozi. Mimi siwezi kaa Ukambani manze.
Champesi amekula asubuhi, Champesi alirauka kukula.
Wewe ndio utaniprotect manze na
Eh?
Champe alikula asubuhi, hata ni yeye alituletea supu.
wachawi. Mpaka ango manze wananimaliza manze.
Ni alikuja na supu.
Mimi siwezi kaa na binadamu mwingine.
Hata alikopa pale kwa mama pale juu.
Hata anti yangu siwezi kaa naye manze. Ulinilipia nyumba manze. Hiyo nyumba haiwezi kalika manze.
Na huyo kijana anaweza kusaidia mkubwa venye naona.
Naomba man. Hata wewe ndio utaenda uniombee manze.
Acha hata nimwangalie kwanza.
Manze.
Alafu pastor alikuwa anakutafuta mkubwa, hata
Hebu muangalie. Watu wanakuplania vibaya manze.
Pastor Mugani?
Pastor Elijah.
Hakuna mtu niliambia manze. Hiyo
Alikuja lini?
siku alikuwa amelala.
Mkubwa, mambo imefanyika hapa.
Hebu nitie huyu jamaa.
Mimi nilisikia akiongea manze.
Acha nimwamshe.
Hakuna mtu nishiongea naye manzi.
Kubwa ongea naye.
Bro, usiniache man.
Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak.